Kuna jambo ambalo limeleta hitilafu kidogo kwenye kesi ya Mkese. Mgombea wetu ambaye ni Bwana Nkana ameonekana kwamba yeye sio mgombea aliyegombea kwenye kesi ambayo pingamizi lililowekwa na serikali na hakimu kuamua hivyo, jambo ambalo wananchi wengi limewastaajabisha. Kwenye vipingamizi vyote walivyoweka wanasheria wa serikali, hawa watu wetu wote walikuwa ni wagombea, kasoro kesi moja ambaye alienda kama mgombea wetu wa chama, wao hawakumteua, wakadai kwamba sio raia na nini, ambayo bado inaendelea, ambayo hatuwezi kuizungumzia. Lakini hizi ni wamepigiwa mpaka kura na idadi ya kura na karatasi za walizobandika zimeonekana, kitu ambacho mahakama imeanza kutuonyesha, inatuonyesha kwamba wanayobandika mengine sio matokeo sahihi, kwamba mchezo uliokuwa unachezwa na serikali, maana serikali ndio ilipewa pawa ya kuandika matokeo, kwamba zile karatasi za matokeo zilizokuwa zikiandikwa zilikuwa sio zile ambazo zinastahili kuandikwa, na hii inaonyesha yani imani ndogo kwa wananchi sasa kwenye mahakama. Lakini pia tunaendelea na kesi zingine kusubiri maamuzi ambayo upande wa serikali umeleta wanasheria 24 kutoka maeneo nje ya Kigoma mbalimbali kwa niaba ya hizo kesi. Kwa hiyo na kesi zote zimewekewa pingamizi hilo hilo kwamba mtu kama hakuwa mgombea hana ruhusa ya kufungua kesi ya madai ya uchaguzi. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi kama haki ya wananchi inaondolewa, jambo ambalo mimi kwa kujua vizuri na kwa haki ya uraia wetu na uhuru kwamba hata mpiga kura kwenye kanuni zilizotungwa angekuwa na haki ya kuweza kushtaki, lakini baada ya kuangalia kwa makini tumekuta kwamba maeneo mengine hiyo kanuni ya 43 inamruhusu mtu yeyote kuweza kupiga kura kutokana na hilo tangazo la serikali ambalo waziri wa serikali za mitaa Mchengerwa alilipitisha kama uchaguzi wa mwaka 2024. Shida tumeanza kuiona kwenye mahakama kwamba yani kesi tunaita a certain fact, yani kabla hatujafika kwenye ushahidi kesi ziondolewe, na mtu aliyefungua ni mtu ambaye amepata madhila kwenye uchaguzi, hasira zake, mawazo yake, haki yake anataka aende akaipate wapi kama sio mahakamani? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaliona linaletwa vibaya, na hatutoishia hapo, tutakata rufaa mpaka mahakama kuu ili kuona mahakama zote zikoje kwenye jambo hili. Je, amani ya nchi inataka kuendelezwa au wanataka wakati wa uchaguzi ndio iwe mambo yote yaishe wakati huo huo? Mifano ipo mingi kwenye vijiji vya Kagunga, watu wamefikia hatua ya kutaka kuuana na kuvunja ofisi zote za serikali. Kwa hiyo na kama mahakama zinakuwa haziwezi kwenda kutenda haki, tafsiri yake wananchi watachukua maamuzi yao baadaye ambayo yatakuwa na athari kubwa kwenye amani ya nchi. Wito wangu na hasa kwa jaji mkuu, wito wangu ni kuhakikisha haki ipatikane kwenye mahakama. Asante sana.